DCI imetakiwa kuchunguza kwa kina chanzo cha moto katika shule ya upili ya St John's baada ya kamera za CCTV kuonyesha kuwa bweni liliteketea muda mfupi baada ya msimamizi wa wanafunzi maarufu kama Matron kuonekana akitoka katika bweni hilo. Kulingana na baadhi ya wanachama wa bodi ya uongozi wa shule hiyo, huenda msimamizi huyo alishirikiana na wenzake kutekeleza uovu huo.
Wanachama wa bodi ya uongozi katika shule ya St John sasa wameitaka idara ya upelelezi DCI kufanya uchunguzi wa kina kuhusu tukio la moto lililotokea hivi karibuni katika shule hiyo. Haya yanajiri baada ya kamera za CCTV kuonyesha msimamizi wa wanafunzi Matron akiondoka katika bweni moja muda mfupi kabla ya moto kutokea. Anavyoeleza Kasena Changawa, mmoja wa wanachama wa bodi ya uongozi, kuna uwezekano kuwa msimamizi huyo hakutekeleza kitendo hicho peke yake.
So wajaribu kuchunguza waone ile kiini halisi, sio yule aliyechoma peke yake. Anaweza kuwa ametumwa, anaweza kuwa amelipwa, na kuna chain ya watu ambao pengine walihusika.
Hata hivyo, masomo shuleni humo yamerejelea hali ya kawaida, wanafunzi wakirejea shuleni baada ya kuwa nyumbani kwa muda. Kulingana na Beatrice Misingo, mwalimu mkuu wa shule hiyo, masomo yameanza tena, idadi kubwa ya wanafunzi wakirejea shuleni.
Also affected. We felt that it was good that the girls take a short break to go home and calm down. So we released them through the sub-county direct, I mean through the county director's announcement. They went home and they were to report back on Monday. Thank God they reported back well.
Vilevile huduma za ushauri nasaha zinatolewa kwa wanafunzi na walimu kwa ujumla.
At this point in time, I just want to appeal for help for the students, especially as far as the dormitory is concerned, because there's a lot of congestion now that that was a two-floor dormitory. So the top part went down, but the bottom part cannot even be occupied because it was also affected.
Shule ya upili ya St John's ina wanafunzi 2065, wanafunzi wa kidato cha kwanza wakiwa ni wanafunzi 661. Wasamaria wema na washikadau katika sekta ya elimu wameomba kuingilia kati na kutoa msaada kwa wanafunzi, vilevile kujenga upya bweni lililoteketea. Kwa muda sasa, visa vya moto kutokea shuleni nchini Kenya vimekuwa vikiripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini, visa vingi vikisalia kuchunguzwa. Yvonne Kimuma, Runinga ya KU.